Sitaki mke mfupi atakuja kunikera, wala asiwe mrefu, hili siyo masiha.
Okay, assalamu alaikum. Jina langu naitwa D The One, ni producer kutoka M Studio, na leo hii naenda kuonesha ni jinsi gani au ni vipi nilivyoweza kuitengeneza kaswida ya Mshenga kutoka kwa Abal Kasim. Kaswida ya Mshenga kutoka kwa Abal Kasim imefanywa hapa M Studio na niliweza kuifanya zamani kidogo, ni miaka 3 sasa tangu kuifanya, ila leo hii nimeona bora niwaletee review yake japo muweze kuona mawili matatu ambayo nimeweza kuyafanya au ubunifu gani ambao niliweza kutumia katika kazi hii. Ni kazi ya zamani, tuzingatie, ni kazi ya zamani. Maanake hata jinsi nilivyoweza kuitengeneza, nimeweza kuitengeneza kizamani zamani. Kazi hii iliweza kusomwa na Abal Kasim na biti niliweza kuifanya mimi. Na formula yangu ninaweza kutumia, formula yangu inakuwa ni ile ile. Baada ya mtu manake kuweza kunipa ile idea yake. Mfano Abal Kasim idea yake ilikuwa inaenda hivi.
Na waita washenga waje wanipose, ujana umenishinda, nataka mke nioe.
Okay, hiyo ikawa ni idea yake. Kwa baada ya kunipa idea yake, mimi ililazima manake nitengeneze kisample beat. Na kwa wakati ule sample beat ambao niliweza kukitengeza ili aweze kukifuata kilienda namna hii. Maana ukikisikiliza utahisi kama ni kisample fulani hivi ambavyo hakina maana, lakini hichi ndicho tunasema kwamba ndio mziki wa hii kazi. Hii kazi ule msingi wake wote maana yake umetokana na kisample hichi ambacho niliweza kukiweka, na niliweza kutumia hii kao na nikaweza kuipangilia juu chini kama unavyoona. Baada hapo then nasikiliza idea yake, ikawa napiga na vinanda
Na waita washenga waje wanipose, ujana umenishinda, nataka mke nioe.
kama utakuwa unisikia hiyo. Then baada hapo, baada ya kufanya hivyo, ilinibidi sasa niweze kuchanganya chord, unaweza kuchanganya kodi, lakini huo mtiririko huo uliweza kwenda upande wa beat pamoja na answa, manake upande wa beat ikawa ni hivyo hivyo.
Nimechoka ubachela, sitaki tena kukerwa, nataka mke jamani, yule wa kunistiri.
Kwa hiyo na upande wa answa pia ilienda,
Kama kupenda hubani mara,
manake hii sample iliweza kutembea yote mwanzo hadi mwisho, kuanzia mwanzo hadi mwisho iliweza kutembea kinamna hiyo, na upande wa answa
acha nitambe, acha nitambe.
na answa ya mwisho hivyo hivyo.
Singejua kuchagua, ungeipata wapi halua.
Sasa baada ya hapo kunipa sample yake, kunipa idea yake, na mimi nikampigia sample yangu, nikaenda kuchanganya kodi, na kodi hizi niliweza kuzifanya zamani kidogo. Kwa hiyo hata ukiziona hapo utaona ni mfumo wake ule wa zamani zamani. Kwa hiyo niliweza kutumia Purity. Kipindi hicho ilikuwa Kontakt, sina uzoefu nayo sana, nikaweza kutumia Purity kama unavyoiona hapa.
Na waita washenga
Baada ya hapo nikapanga pad. Baada ya kupanga pad, ndipo nikaweza kuichanganya biti yangu kwa mfumo wa beat kwa kamili. Okay. Kisikiliza hii kwa ikawa inaenda hivyo. Yaani hii ndio ikawa ndo biti nzima ikawa inatembea mfumo huu. Kwa hiyo kama nilivyokuweza kusema katika biti ya mwanzo nilifanya kwamba baina ya biti ya kaswida na nyimbo unakuja katika vidufu. Tunasema hizi dufu ndizo ambazo zinatofautisha baina ya nyimbo na kaswida. Lakini ukiondoa dufu maana yake ni mziki msanii wowote wa nyimbo anaweza akapita. Let's say tuseme tu play hii.
Hii maanake mtu yoyote anaweza akapita kwa mfumo wote anataka yeye, iwe ni Bongo Flava, iwe ni Niger, vyovyote inaweza ikenda. Lakini baada ya kuweka dufu ndipo imekuja kutofautika kazi yetu. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo unapotengeneza biti za kasida usiwe na stress sana. Tengeneza ule mfumo ambao wewe unahitaji kuutengeneza, ila dufu zako na vinanda vyako ndivyo vitaibadilisha biti yako kwenda katika mfumo wa kaswida. Na intro nilizoweza kuzitumia humu, intro yangu ni ile ile, nimetumia MT Power Drum Kit hii. Kama inavyoonekana nimetumia MT Power Drum Kit. Baada ya hapo MT Power Drum Kit nikaweza kutumia na crash ya nje, crash ya nje hii, ambapo hii ilisikika kama hivi. Kwa hapa kwa ikawa imeenda kama hivyo. Then kazi yetu wakati inaanza hapa ilikuwa na mfumo fulani hivi. Hii niliweza kutumia hits ambayo inapatikana humu ndani ya FL kama ilivyo hiyo. Kwa hiyo ni hivyo, sikuweza kutia vitu vingi kwenye kazi hii, hamkuwa na vitu vingi sana. Kitu kikubwa ambacho kilichokuwemo humu wakati inaanza hii kazi ilianza katika mfumo huu, na kinanda hichi kinapatikana katika Kontakt, katika library ya Taksim, utakikuta hichi. Kwa hiyo hivyo ndicho ambacho nilichotumia, na bezi yangu ni ile ile ya kila siku ambayo napenda sana kuitumia mwenyewe, ni 3x oscillation, ila kwa humu pia nikaweza kuongezea bezi ambayo inaitwa sub bass katika Hypersonic. Katika Hypersonic ukisearch sehemu ya synth bass hapa utaikuta sub bass ipo. Sub bass hii hapa utaikuta sub bass mbi ndio ambayo niliweza kuitumilia humu. Hii bass hii. Haya, baada ya hapo vitu vingine vilivyofuata ni katika piece ya kuimbisha. Na piece ya kuimbisha pia nayo haikuwa na vitu vingi sana. Tukisikiliza hapa pia.
Nimechoka
No, hapa. Hii ni Kontakt nayo. Niliweza kutumia Turkish Clarinet katika Breath of Anatolia, hapo utaikuta hii. Kwa hiyo hii kazi haikuwa na vitu vingi sana, japo kwa hapo utaviona vingi. Niliweza kukipanga kila kitu kimoja nikione kiupande wake, maana yake sikuweza kuvipanga kwa pamoja, nilikipanga kila kitu kimoja nikione kiupande wake. Kwa hiyo ndio maana hapo utaviona ni vingi, lakini haikuwa na vitu vingi. Kama utaangalia hapa nje katika upande wa beat, kilichotumika cha kwanza ni hichi, cha pili hii, ya tatu hii, ya nne, ya tano kiki yangu ile ile. Hapo nikatumia MT Power Drum Kit, nikatumia tena dufu. Kwa vitu hivi havikuwa ni vitu vingi sana. Na hapa kwenye tukija upande wa vinanda ndo kabisa, maana yake ni vinanda ambavyo vinahesabika hivi. Ni vinanda 9, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vinanda vilikuwa ni 8 tu, si vinanda vingi. Kwa hiyo ukiangalia hapa nilitumia hii, kaja nikatumia hypersonic hii kama ni string yangu. Kwa hiyo ni hivyo, sikuweza kutumia vitu vingi sana. Na katika upande wa kuchanganya answa huku pia hakukuwa na vitu vingi. Ni hivyo, sio vitu vingi sana kama kusema ni vitu vingi sana hivyo.
singejua kuchagua ungeipata wapi.
Okay, kwa leo sina la zaidi kwa sababu biti hii ni biti ambayo niliweza kuifanya zamani, kwa hiyo haikuwa na challenge nyingi sana wakati naifanya, kwa sababu kipindi hicho ilikuwa bado sijawa na development kubwa katika upande wa biti, kwa hiyo haikuwa na challenge kubwa sana, ndio kufanya simple. Ila cha ajabu katika biti hii kwamba hii biti haina master. Hii biti kama ilivyotoka na inavyopigwa sehemu yoyote inalia hivyo hivyo, manake haikuwa na mastering yoyote. Niliweza kuifanya hivyo kavu na imetoka hivyo hivyo kavu bila master yoyote. Baada ya hapo tukutane kwenye video nyingine. Video inayofuata nadhani itakuwa ni video ya Dida. Tafanya kazi ya Tetema ile, nahisi ile kazi ni miongoni mwa kazi ambazo nzuri nzuri sana ile. Tutakuja kuiona katika video inayofuata.
Pia washenga mujue mke nimpenda emi, sitaki mke mfupi atakuja kunikera.